Ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu. Yako mambo mengi ya dunia yametuchosha. Wengine wamechoka, vijana hata kusoma. Wengine umri mdogo, watoto wadogo wanataka kuolewa. Kuoa zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Kumpokea mwanamume mwenye ndevu mrefu kama mchungaji hapa, mtoto wa mama mkwe. Baba tusaidie, hakuna kuchoka hapa. Hao bado wadogo sana hao, wasubiri wauone mkono wa Bwana. Macho yao yasiangalie wanaume, hawakuletwa duniani na wanaume au wanawake. Wanaume watapita na wanawake watapita. Yupo Mungu anayedumu milele, yuko Mungu aliyewaleta, anajua safari yao ya maisha. Wengine wamechoka kusoma, si wanataka wakapige debe. Toka kwa jina la Yesu. Wape nguvu ya kusoma. Wengine maisha ya nyumbani ni shida, wengine wana magonjwa, wakapone magonjwa walionayo, visukari vikapone, uvimbe ukapone. Kama Mungu kwa sauti yake maiti ilisikia, hakuna tatizo ambayo itasikia sauti ya Yesu. Wengine bado wadogo, wamesubiri wachumba muda mrefu, maboyfriend wamejifanya ndio wachumba wao. Tunawatenganisha na vipepo hivi. Toka nyie wanaume kama vimbuzi, mnafuata watoto wa watu, kwa jina la Yesu. Yesu wasaidie watoto wako hawa, usiwaache. Neema yako iwe pamoja nao. Wengine wamechoka kukaa nyumbani, kuna kiburi, hawezi kuishi peke yao, wanajidanganya. Rudi nyumbani, tulia kwa jina la Yesu. Wanaume wengine wazee kama mimi wanataka kuondoka nyumbani, utaenda kufa na njaa. Rudi nyumbani kwa jina la Yesu. Wanawake waliozeka wamechoka kukaa nyumbani, maparachichi yameanguka, akizungumza mdomo unatoka mate. Tulia wewe kwa jina la Yesu, tulia nyumbani. Wengine wanataka kusali kanisani, mtaenda wapi? Kwa kina Sholo Mwamba? Rudi kanisani kwa jina la Yesu. Wengine wamechoka kwaya, hakuna kuchoka hapa. Wengine wamechoka kutenda mema, hata kutoa sadaka. Sadaka, fedha ni mali ya Bwana, kila kitu ni mali ya Bwana. Hakuna aliyezaliwa na nepi hapa, hakuna aliyezaliwa na andazi hapa. Chakula cha kwanza ziwa la mama, kumwambia ongeza chumvi wala sukari wala pasha moto. Unakula sausage unalinga, toa sadaka humu. Hakuna kuchoka kwa jina la Yesu. Utakufa bila kitu, hakuna atakayezikwa na television yake kwa jina la Yesu. Hata suti unavalishwa kwa nguvu marehemu, ukuja na suti. Yesu tusaidie tusichoke kwa jina la Yesu. Hakuna kuchoka hapa katika eneo lolote, tutie nguvu. Hakuna kuchoka na magonjwa. Nyamaza magonjwa, mafarakano kwenye familia, nyamaza kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Yesu tusaidie, usituache. Neema yako yatosha. Roho Mtakatifu tuombee, tukutazame Yesu. Tukatazama wanadamu tutakata tamaa. Kuna vituko vingi vya dunia. Yesu ulioanzisha imani yetu, haijaanzishwa na mitume wala manabii. Watume na manabii wachovu wenzetu, tunakataa na wachovu. Yesu usiyechoka, tutie nguvu. Tie nguvu binti, ufuta machozi yake. Tie nguvu kijana huyu kwa jina la Yesu. Tia nguvu kanisa, tia nguvu wazee wa kanisa. Hakuna kuchoka hapa mpaka kieleweke, mpaka Yesu atakaporudi. Tia nguvu kwenye ndoa kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Yesu wasaidie katika jina la Yesu, waongezee imani. Maana wanafunzi walisema Bwana tuongezee imani, katika Luka sura ya 15, 17 mstari wa 5. Wengine wamechoka, imani yao imetindika, imani yao imekata tamaa, imani yao imekwisha kabisa. Wanakuja kanisani wanakenua meno, ndani wana machozi. Watie nguvu. Wengine hawana imani, ni misisimko tu. Haleluya, oh, glory to God. Hawana imani yote. Wengine wanaomba wanatemea maiki mate. Bwana, tunakataa hiyo miroho ya maigizo. Tunakuhitaji Yesu. Yesu tusaidie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tuombee. Hatuchoki mpaka Yesu ufanye jambo katika jina la Yesu. Amen. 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 Yesu. Mungu awabariki wapendwa. Hachoki mtu hapa.